La shirikisho la Azam Sports kwa mara ya kwanza fainali ya ASFC inaelekea kwenye mikwaju ya penalty. Haijawahi kutokea mchezo wa fainali kufungwa magoli 6, haijawahi kutokea mchezo wa fainali mchezaji mmoja kufunga hat-trick, haijawahi kutokea mchezo wa fainali ya ASFC kwenda katika mikwaju ya penalty. Arusha inaandika historia hiyo kwa mara ya kwanza. Sheikh Amri Abeid Kaluta inaandika historia hiyo kwa mara ya kwanza. Goli lililochaguliwa ni goli la kusini. Goli la kusini ndilo lililoteuliwa kutumika kwenye mikwaju ya penalties, ndilo lililochaguliwa kuamua ubingwa wa ASFC uende wapi.
Takriban minne, na hii ni dua ambayo inafanywa na Yanga kuelekea kwenye mikwaju ya penalty ikiongozwa na kocha mwenyewe Nasreddine Nabi.
Nasruddin Mohamed Nabi,
Kwanza inaenda kupigwa na Yannick Litombo Bangala, nyota wa zamani wa AC Vita ya pale Kinshasa. Musa Mbisa jezi namba 40, Djigui Diarra jezi namba 39.
moja pungufu. Yannick Litombo Bangala, mchezaji pia ambaye ameingia kwenye tuzo za kiungo bora kwenye msimu 2021-22. Musa Mbisa dhidi ya Yannick Litombo Bangala, anaruhusiwa kucheza. Yannick, wow, penalty ya kwanza nzuri sana.
Kamtupa wake wa kwanza wa penalty. Safi kabisa. Wow. Utulivu wa kutosha na akachagua wapi mpira uende. Umeenda kukaa. Na sasa
Amani Peter Kiata dhidi ya Djigui Diarra. Amani Kiata inakula nguzo. Amani Peter Kiata anapoteza penalty ya kwanza ya Wagosi Okaya Coastal Union. Nilisema penalty ya kwanza ni ya confidence. Haikutoa confidence kwa Coastal Union, inatoa confidence kwa Young Africans.
akachagua upande, ikaonekana kama inamshinda hivi Djigui Diarra, lakini ikachagua kula nguzo. Nyota wa zamani wa Afrika Dickson Kazi yupo kwenye majukumu ya kazi.
Dickson Job dhidi ya Mbisa, mlinzi wa kati dhidi ya mlinda mlango. Dickson Job, what a penalty! Penalty ya pili anafunga
Alimdeshi vizuri akamuuza Malkit, anaanguka kushoto, ngoma inakaa kulia
2-0. Kiungo fundi Victor Akpan, penalty safi kabisa anafunga.
vizuri kabisa kwa hesabu safi. Na angalia kimo alichonacho na uwezo, namna ambavyo aliweka ile nguvu kwenye ule mpira, akachagua sehemu sahihi na golta Ebeneza Makambo, penalty ya tatu.
Heritier Makambo, nice penalty.
Mbisa anatupwa. Mbisa
Alipochagua kwenda katika penalty mbili, siku alipochagua kwenda kwenye penalty ya tatu na akabadilishiwa.
kwenda penalty ya tatu ni huyu, na anapiga mkwaju wa penalty kwa gula kushoto. Ukizitazama kwa jicho lako umekaa sebleni, ukiwa umetune Azam Sports 1 hapo, unaweza ukasema ni nguvu ndogo imetu. Ni
Rashid Mohamed Chambo, super sub, atafanya nini kwa Coastal Union? Anavuta pumzi. Rashid Mohamed Chambo anacheza mlinda mlango Djigui Diarra, screen protector, and the screen is protected again.
hesabu nzuri kabisa, akaugusa mpira ukaenda ukagusa nguzo ile na kutoka. Yanga penalty tatu zote wamemwokoteza Mbisa, lakini Victor Akpan analia machozi, ni mchezo wake wa mwisho. Ni Khalid Aucho.
Atafanya nini Khalid Aucho? Anamuuza tena Musa George Mbisa na Young Africans ni mabingwa, ni mabingwa, ni mabingwa kombe la shirikisho la Azam Sports, wakitoa taji kwa mara ya pili katika historia ya maisha yao. Cedric Kaze akiingia tena katika historia ya kutoa ubingwa akiwa na Yanga. Gharib Said Mohamed GSM.
Tabasamu limerudi tena. Heritier Ebeneza Makambo, kuni ya akiba, nyota ambaye amesababisha bao na kufunga bao. Guardiola Mnene, Juma Mgunda anaweza asiwe na cha kujiumiza sana, na hawa ni wakongomani wawili ambao mmoja amewapa Yanga kombe la NBC Premier League na mmoja unaweza ukasema amewapa Azam Sports Federation. Heritier Ebeneza Makambo akiwa amefunga mabao 4.